Na wengine wameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani kanisa, naombeni tusaidiane sana kwenye kipengele cha watoto wasiondoke. Wako wapi? Hebu kawabebe kwanza Yohana. Ah, amewaona ya tulikuwa pamoja kwenye mafunzo. Ah. Njoo msaidie na watoto jamani Mungu. Amina. Amina, basi Mungu awabariki. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuongeze makofi kwa ajili ya watoto. Tuongeze makofi kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wetu leo wataimba, lakini pia kuna mambo ambayo wamejifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika ile mithali ya kwamba mlee mtoto katika maadili ama katika mapenzi ya Mungu, naye hata yaacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayotuona mahali hapa ni zao la watoto wa Sunday School. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mahali hapa kuna watumishi wa Mungu wakubwa. Naamini mahali hapa kuna waimbaji, kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna kila kitu Mungu amewekeza mahali hapa. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea sana hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hivi ni wadogo kana kwamba wengine hawaelewi, lakini Mungu anaendelea kupanda kitu kwenye mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kama umefurahia watoto, hebu shangilia Bwana Yesu. Bwana amefanya kitu kwenye maisha yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Watoto wengine wameondoka, walikuwa ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto leo tumejifunza kwa habari ya tukasema kwamba watoto hiki hapa ni kitu gani? Ni nini? Ni nini? Ni nini? Biblia ni nini? Kwa sauti. Amina wote, moja, mbili, tatu.
Kukomboa wanadamu ili tuende mbinguni.
Tena
Kilichokuja
Biblia ni nini?
Cha Mungu. Kitabu cha Mungu kilichokuja kutukomboa wanadamu ili za Yesu Kristo ili tuende mbinguni.
Amen. Hebu tuwashangilie watoto. Ongeza makofi kwa ajili ya watoto. Ni kitabu cha nani kilichokuja kutukomboa kutoka kwenye vifungo vya kupitia Yesu ili tuende. Amen. Biblia imegawanyika katika makundi mangapi watoto? Imegawanyika kwenye makundi mangapi?
Mawili.
Sio mnalopoka, nyosheni mikono juu.
Kuzaliwa.
Kuzaliwa. Amen. Makundi mangapi?
Kuzaliwa.
Kuzaliwa. Makundi mangapi?
Kuzaliwa.
Kuzaliwa. Makundi mangapi?
Mawili.
Makundi mawili. Hebu tumpashie, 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 tumpashie cho makofi moja. Makundi mawili. Kundi la kwanza, kundi la kwanza ni lipi? Aha, Esa. Wewe, kundi la kwanza?
La pili.
La pili. Kundi la kwanza?
Mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa kwanza na wa pili. Kundi la kwanza. Kundi la kwanza agano gani?
Agano Lipya.
Ah, umeongea Kinyakyusa hapo. Unataka kuongea
Mstari wa Torati.
Hapana. Agano gani?
Agano Jipya.
Amen. Huyo ndo ameongea Kiswahili. Hebu tumpashie, tumpashie. Pasha, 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 shusha mikono kichwani Yohana. Kaa vizuri kama mwanaume hivi. Ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna agano jipya. Agano jingine?
Agano Kalai.
Agano Kalai. Okay. Mwingine?
Agano Kalai.
Agano Kalai. Okay, mwingine?
Agano Kalai.
Agano Kalai. Mwingine? Agano Agano la Kale.
la Kale.
Hebu wazazi tuwachapie makofi watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Agano la Kale. Agano, Biblia ina vitabu vingapi watoto? Hapo naona wengi wanafahamu. Biblia ina vitabu vingapi? Hebu niende kwa Bless moja kwa moja pale. Bless.
Viwili.
Vitabu viwili. Mwingine? Mwingine amejitahidi Bless, mwingine wewe.
Vitabu viwili.
Vitabu viwili, msigombane, msigombane. Mwingine?
Kuzaliwa.
Mwingine?
66.
Amen. Hebu tumpigie makofi. Vitabu 66, vitabu 66. Agano la Kale lina vitabu vingapi? Agano la Kale lina vitabu vingapi lina?
89.
Biblia ina vitabu 66, alafu Agano la Kale linakuwa lina vitabu zaidi. Hapana. Mwingine?
66.
Hapana. 30 na ngapi?
39.
Aha, mpaka niwaanzishie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina vitabu ngapi?
39.
39. Agano Jipya 20 na ngapi?
29.
Mwingine?
29.
Mwingine? 27. Basi tumalizie na zoezi moja. Nitajie vitabu vya Agano la Kale vitano. Cha kwanza
Iskarioti.
Iskarioti. Cha pili?
Iskarioti.
Mwingine kitabu gani? Kitabu gani? Kitabu gani?
Mwanzo.
Mwanzo. Kingine?
Biblia.
Biblia. Mwingine?
Mstari wa kwanza na wa pili.
Asante. Mwingine? Haya, kitabu cha Agano Jipya. Amen. Watoto wamechanganyikiwa hapa mbele, unajua ni pagumu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu gani? Agano Jipya?
Petro.
Safi kabisa. Mwingine? Mwingine?
Petro.
Petro. Mwingine? Kitabu gani? Kitabu gani?
Iskarioti.
Mwingine?
Yohana.
Nani?
Yohana.
Nani?
Yohana.
Safi kabisa. Mwingine?
Damiani.
Damiani. Alikuwa anaelekea kitabu gani?
Cha Filipo.
Kitabu cha Filipo hakipo. Kwenye Agano Jipya kingine? Kitabu gani? Kule ndani mlikuwa mnataja nani?
Mathayo.
Nani?
Mathayo.
Safi kabisa. Mwingine, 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 Mathayo. Mwingine?
Esther alisha msema Tedraki.
Nani?
Nataja jina.
Amen. Haya basi tuimbe wimbo tuondoke dakika moja. Tumeimba wimbo gani leo? Nani aimbishe?
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka,
Milango ya gereza
ikafunguka.
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka.
Ya gereza ikafunguka, ikafunguka. Haleluya!
Na sisi tuombe kama Paulo, na sisi tuombe kama Paulo, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza itafunguka.
Haya, mwakaribishe wale watoto nje, mwambie karibuni kwetu. Amen. Basi Mungu awabariki watoto, twende tukakae sasa. Tukakae watoto wazuri. Mungu awabariki sana. Mmependeza, mmejibu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Najua kwamba tulikuwa tunajipanga kuandaa sherehe ya watoto, lakini tulipokaa na wamama, unajua wamama ni jeshi kubwa. Wamama ndio ambao wanafanya sherehe ichangamke. Wakasema kwamba kwa nini tusisogeze mbele ili tufanye kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo wamama wakatoa wazo kwamba tufanye tarehe 14 mwezi wa 9, Jumapili ya wiki la pili ya mwezi wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuendelee sana kuombea sherehe ya watoto, naamini itakuwa na vitu vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wetu ndio hazina ya baadaye, ndio hazina ya Mungu, ndio kanisa letu la baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu.